Kitaifa linaporejelewa hapo kesho, uamuzi wa kihistoria kutoka kwa Mahakama Kuu unatarajiwa kupandisha joto la kisiasa. Kikundi cha majaji watatu kilithibitisha kuwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance ndicho chama kinachoongoza kwa wingi wa wabunge bungeni. Swali kuu sasa likiwa ni kama spika wa bunge hilo Moses Wetangula atatii uamuzi huu wa mahakama.
Vikao vya bunge vikitarajiwa kuanza hapo kesho, suala la chama kinachoongoza litatarajiwa kuzua mjadala mkubwa kutoka kwa viongozi wa Azimio na UDA. Tarehe 7 mwezi wa Februari mwaka 2025, jopo la majaji watatu, majaji John Chigiti, Jairus Ngaah na Lawrence Mugambi, lilisema kuwa Spika Moses Wetangula alikiuka katiba kwa kutangaza Kenya Kwanza kama chama kinachoongoza bungeni mwaka wa 2022. Akizungumza katika kaunti ya Migori, mbunge wa Uriri Makokha Kahoya Nyamita alimsihi spika wa bunge kutekeleza haraka uamuzi wa mahakama kuu, akisisitiza kuwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance ndiyo chama kilicho na wingi wa kura.
We are telling our brothers from the other side, you do not understand because we do live in different countries. In this part of the nation, we celebrate murram roads if they can give us access even to hospitals. For you people, you will celebrate tarmac roads that are bringing your goods from the farms. And we are asking the president that not only bring Kenya together, but please apply affirmative action to this particular region. And do not be ashamed, even if they ridicule you for launching a transformer, if they ridicule you for a bowl of water, please, for us, we will continue to receive.
Mjadala wa chama kinachoongoza bungeni utachukua nafasi kuu, hasa ikizingatiwa kuwa Kimani Ichung'wah amekuwa kiongozi wa wengi. Ikiwa uamuzi huu utatekelezwa, Junet Mohamed atakuwa kiongozi mpya walio wengi na kuiweka ODM katika nafasi ya kuongoza utekelezaji wa sera na sheria. Viongozi wa Azimio pia wameomba nafasi kubwa katika kamati za bunge, wakisema kuwa sasa wao ndio chama kinachoongoza na wanapaswa kupewa uongozi.
Mheshimiwa Kamene, Member of Parliament. Mawathe ako hapa, Member of Embakasi. On Tuesday mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly.
Kwa upande mwingine, chama cha UDA kiko katika hali ngumu baada ya vitisho kutoka kwa baadhi ya wabunge ambao wametaka kujiuzulu na kujiunga na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hali hii sasa inatarajiwa kuongeza shinikizo kwa Rais Ruto anapotekeleza maamuzi ya kisheria, kwani anatarajiwa kupoteza wingi wa bunge. Edward Nyamu, Runinga ya KU.